Muigizaji maarufu wa Bongo Movie nchini Vincent Kigosi, hapa namzungumzia Ray Kigosi, ameshambulia kichambo cha maana. Watu wenye hasira zao wametoa povu zito baada ya yeye kuposti picha ya TBT, yani Throwback Thursday, akiwa na marehemu Kanumba. Ebane, unajua hawa watu walikuwa ni marafiki kipindi cha nyuma, walikuwa na ule urafiki wa dam dam na wamefanya vitu vingi sana kwa pamoja, lakini sasa baada ya kuondoka kwenye game ama baada ya Kanumba kufariki, unaona kabisa Ray hayupo vizuri kwenye hiyo game ya Bongo Movie. Lakini mbali na hapo, watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba kuna bifu lilikuwa linaendelea kati ya marehemu pamoja na huyu Ray Kigosi, unajua, na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya kuposti hiyo picha, watu wenye hasira zao huko Instagram wamekuja na mapovu, wamekuja na kejeli, wamekuja na maneno kibao kwamba kumbe sasa hivi umeanza kumkumbuka, mbona kipindi kile alivyokuwa hai mlikuwa mshow love kiasi hiko, lakini mbona alivyokuwa hai, lakini mbona sasa hivi haujawahi hata kwenda kula na mama yake kama kweli hamkuwa na beef. Sasa bana, unaambia ugomvi wa watu wazima usiuingilie, lakini da hehe, huyu kaona cha mtema kuni. Of course Ray na yeye amefunguka. Unajua kama ninavyosemaga siku zote kwamba kukaa kimya mtu unaona kama unaweza ukapandwa kichwani hivi. Kwa hiyo bora hata ujibu pale ambapo panastahili kujibu, na usijibu jibu la upole, we jibu yani vile jibu kama hautojibu tena. Hivyo ndo watu wanakaa kimya, kwa sababu huenda wewe unajifanya unajua zaidi wakati yeye ndo anafahamu kuliko vile ambavyo unafikiria. Na watu wengi huwa tunavichukulia vitu kiukubwa ambao hata mwenyewe ama mhusika anakuwa hana, yani anakuwa hayupo kihivyo, unajua. Sasa picha ambayo ameposti ni yeye pamoja na marehemu Kanumba walikuwa wanakula na ni TB, yani na ni kweli ilikuwa ni throwback, yani ilikuwa ni picha ya kipindi cha nyuma kidogo, sababu hapa leo unaona kabisa yuko na kitambi amenenepa, kati sasa hivi yuko mwembamba alafu ni mweupe sio poa. Sasa Ray akaandika, da, huyu jamaa yangu ndiye aliyekuwa ananifanya niwe bonge nyanya, maana tulikuwa tunapiga sana menu. Akamalizia kwa kusema RIP mwanangu, pumzika kwa amani, Throwback Thursday. Unajua yani kwamba huyu rafiki yake hapa amemzungumzia, ama huyu marehemu ndo alikuwa anamfanya awe bonge kwa sababu alikuwa anakula ile mbaya. Comment ni nyingi sana, nimeona hapa amecomment, nimeona hapa wamecomment watu wengi kama Aunty Ezekiel amecomment hapa, amecomment vile vile na wengine ambao ni mastaa. Kuna Wolper, kuna Aunty Ezekiel. Kama huyu Hashim Ibwe akamwambia blo wangu ulikuwa kipipa au tipwa tipwa. Wolper akamwambia jamani, mlikuwa mnakula. Aunty Ezekiel anasema na mlikuwa mnakula bwana. Of course hawa ni wasanii wenzake, kwa hiyo wanaelewa wanapokuwa wanaandaa kitu fulani, wanapokuwa kwenye project fulani ama location fulani, wanajua kabisa kwamba hao watu walikuwa wanafukia kisawasawa, ndio maana hapa wamesema kitu kama hiki. Lakini issue nyingine kubwa bana, sasa hii ambayo Ray amefunguka na yeye mwenyewe na kujibu, kuna huyu hapa akamwambia kwamba mnafiki mkubwa, ulikuwa unamchukia waziwazi kwendra, kama kweli ni rafiki yako mliokula wote leo, mara ngapi umeenda kula na mama yake? Hapa mdogo wake kaumwa mpaka kafa, umekuwa unakunywa maji tu ili uwe mweupe ung'ae, kwenda roho mbaya tu ovyo. Sasa huyu ndo ametoa comment hiyo kwamba yani amemwambia Ray ni mnafiki na kwa sababu alikuwa anamchukia waziwazi, na akamwambia kama kweli alikuwa rafiki yako mlikuwa mnakula wote, leo hii mara ngapi umeenda kula na mama yake ambaye ni mamake Kanumba? Unakumbuka kabisa kwamba mama amekuwa mara nyingi sana analalamika vitu vingi kuhusiana na waliokuwa marafiki zake marehemu, yani sasa hivi wamekuwa kama wamemtupa na vitu vingine kama hivyo. Lakini akaongezea na kusema hapa mdogo wake kaumwa mpaka kafa. Hapa anamzungumzia marehemu Seti aliyefariki kipindi cha nyuma kidogo, akamwambia kaumwa mpaka kafa, umekaa umekunywa maji tu ili uwe mweupe ung'ae, roho mbaya tu hovyo. Akamwambia kitu kama hiki, unajua. Sasa watu wengi hapa wamecomment, lakini Ray akaja akamjibu kumwambia sasa kwani ukiwa na urafiki na mtu mpaka ukale na mama yake? Unanilazimishaje nikale na mama yake Kanumba wakati sina njaa? Pumbavu. Ehe, unaona eh? Yaani ni kwamba Ukiwa na urafiki na mtu, kwani mpaka ukale na mama yake? Na unamlazimishaje akale na mama yake wakati yeye ana njaa, na wakati sina njaa, yani ana njaa alafu unamlazimisha akale na mama yake? Kanumba jamani, jamani, jamani. Sasa ilijibu watu wengi sana wamefurahishwa nalo, yani kwamba hii inamfaa sana huyu ambaye amecomment hapa, amemwambia maneno ya shombo, lakini na wale wote ambao wanamchukulia Ray kivingine kabisa, yani kwamba wanamuona kwamba ana chuki zaidi na alikuwa na chuki zaidi na marehemu Kanumba, lakini bado vile vile hana upendo na hata kwa mama yake Kanumba ambaye amebaki sasa hivi. Kuna mwingine akacomment akasema upendo unaweza kuwa nao ila kipato, kumbuka ana wale wanaomtegemea pia. Of course unaambiwa kwamba usiende kuzima moto kwa jirani wakati kwako kunateketea, na ndio maana hata Zari kipindi kile alipaniki kumuona Diamond anatoa msaada kwa familia zile 500 kodi ya miezi mitatu, wakati watoto wake ajui anaendaje shule, ajui anakula nini, ajui bima ya afya inakuwaje. Akafunguka mengi sana, unajua kwamba always charity began at home. Sasa huyu ndo maana hapa akamwambia huyu ambaye ametoa hili povu, akamwambia upendo unaweza kuwa nao ila kipato, kwa sababu kumbuka na wale wanaomtegemea pia. Kwa huenda anatamani sana kufanya hivyo na hatujui nyuma ya pazia, huenda anamsaidia sana mama Kanumba, ila sisi hatujui kwa kuwa ndo tumemezeshwa, tumelimeza lile lilokuwa awali na kuamini kwamba wanabifu, basi ndo hivyo limeendelea mpaka sasa hivi. Ila bana Kanumba Ray amefunguka vilivyo baada ya huyu kumdisi na vitu vingine kama hivyo. Comment nyingine hapa, huyu anasema huyo pia ndo alikufanya uwe unafanya kazi nzuri, maana toka afariki na wewe umefuria mazima. Hii inajulikana kabisa kwamba Ray amedrop sana kwenye hii game tangu huyu marehemu aondoke. Sasa sijui ni company, sijui ni vipi. Huyu anasema mkiwa kwenye movie naye mlizitendea haki, sasa hivi unafeli wapi kutoa? Ni kama amemuuliza swali, unajua. Huyu mwingine akamwambia kweli mwanangu, mlikuwa kama pacha, achana na watu wenye mawazo mgando, kwani mpaka ukae na mama yake karibu ndo wajue mlikuwa mnapendana. Ray, fanya yako, umekuwa naye karibu kwa muda mrefu sasa. Kukosana watu wawili ni kawaida, ila hakuna anayefurahi mwenzake kutangulia. Piga moyo konde, endelea ndoto zake, piga kazi mpaka alipo huko afurahi bwana. Yeah. Huyu anasema ulifurahi sana alipokufa, ila hujui ulishuka kwenye game. I say. Ndo hivyo comment ndo kama zinavyosema hapa. Lakini mwingine akamwambia huyu mwanadada aliye comment akasema isitoshe hawakuwa na bifu kama sisi tulivyokuwa tunawachukulia, walikuwa na ushindani wa kibiashara kama Diamond na Alikiba, na ndio maana game ilikuwa inachangamka sana kipindi kile kwa sababu ya ushindani wao. Huyu amesema kitu kizuri hapa na nimemuelewa, sijui kama naye umemuelewa. Unajua, na ndio maana mpaka leo hii Diamond na Alikiba unaona design fulani hivi kama wanabifu. Unaona, ndio maana kipindi kile Alikiba alitafsiri vizuri ile kwamba unanibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, kwa sababu alimkuta mwenzie kwenye game alafu hivyo yani kwa yani ni kila mtu anasimamia upande wake. Unajua kila mtu anakomaa na size yake, hauwezi ukatengeneza kwa mwingine alafu wewe kwako huku kuna kwa nini kuna doda. Kwa hiyo walikuwa na ushindani wa kawaida tu kibiashara, ukizingatia wote walikuwa wanapenda, ukizingatia wote ni mastaa, na ndio maana ikiwa wamefanya movie pamoja kipindi kile una fight sana namna gani utaipata hiyo movie na kuicheck, kwa sababu linakuwa ni bonge moja la linakuwa ni bonge moja la movie, alafu vile yani unafurahi mwenyewe, una enjoy, unajua eh. So ushindani ndo ulikuwa unapelekea kitu ndio maana lile soko kipindi kile lilichangamka kama sasa hivi. Na mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, hata Mwijaku alishawahi kusema kwamba endapo siku ikaja kutokea Diamond na Alikiba wakapatana, I say hili game na hisi mziki utakuwa hauna uhalisia au mziki kabisa hautokuwepo, yani hapa Bongo, yani kwamba mziki, yani soko la hii Bongo Flava lita drop kinoma sana. Kwa hiyo tuendelee tu kuwaona akiwa na beef ama kutokuwa na maelewano mazuri, lakini tunajua ni kwa ajili ya biashara katika kushinda, yani ushindani fulani hivi huwa unaleta hamasa au tuseme nini, unaleta uchangamfu fulani hivi kwamba soko linakuwa linachangamka kidogo, wewe mwenyewe unaelewa kwamba kunakuwa na ushindani, huyu katoa leo wiki unakicheki, then siku nyingine anatoa yule mwenzio, kwa inakuwa na uchangamfu fulani hivi, mbali na Hivyo yani mwenyewe unaelewa kwamba mafahari wawili hawakai zizi moja na vitu vingine kama hivyo. Kwa huyu amemshauri, amemwambia hivyo bana, wewe unatoa povu sana, lakini hawa hawakuwa na beef kama sisi tunavyochukulia kwamba beef beef beef, ila walikuwa na lile beef la ushindani wa kibiashara. Akamtolea mfano hapa Diamond na Alikiba kwa namna moja ama nyingine. Sasa bana, issue ndo iko hivyo. Huyu mtu amekula kichamba kutoka kwa Ray, akamwambia sasa unataka mtu akiwa rafiki mpaka akale na mama yake, na unalazimishaje nikale na mama yake wakati sina njaa? Na imezoeleka mtu unakula endapo ukiwa na njaa, unajua yani kwamba ukiwa na njaa ndo mtu unaenda kula. Sasa unalazimishaje nikale na mama yake wakati sina njaa na vitu vingine kama hivi. Jamani, haya mambo mengine tuyaangalie tu na tuyaache, hatujui ukweli wa haya mambo. Aha. Na mimi sielewi, ngoja nikuachie tu huru kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.